Waridi Warilo, the king of Mswaga in Tanzania, in the world, in the house. So Habi wa Mobetto nipo ndani ya nyumba sasa. Ukisikia mjengoni, kweli ni mjengoni, umeelewa? So niko kwa Mika hapa kwa sababu kuna vitu vingi ambapo tumetaraji kufanya na mwenzangu Hamisa Mobetto, na ndio maana leo nipo kwa Mike. So Mike anahusika na kuprint t-shirt, mambo mbalimbali sana, umeelewa? Yanakaa sawa. Tusiongee mengi, turudi kwenye mada ambayo imetuleta. E bana, naitwa Habibu Abedi ama wengi wanapenda kuniita Habi wa Mobetto kama mwanzo nilivyojitambulisha. So nimesimama hapa kwa kuzungumza na nyie kama dakika 15, na naamini haya maneno ambayo nazungumza na nyie yana faida, kwa sababu ni vitu ambavyo mmevililia wenyewe na mmehitaji kwamba mfanyiwe, na kweli tumefanya. E bana, nakumbuka Hamisa nishawahi kumwambiaga, e bana, Hamisa, kuna mengi ambayo yamefanywa kwa sababu wewe ni mfanyabiashara, ni mwanamke mchapakazi, kwa sababu unajituma kama mwanzo ulivyosema, wewe ni Madam Hello. Wewe ni mwanamke kidogo ambao ni shujaa, unapambana.